Unaweza ukanipa tofauti tatu za mke na mwanamke?
Mke ni yule ambaye kwanza anayajua majukumu ya mumewe. Yaani unajua, nikupe mfano mfupi tu ambao rahisi. Mimi naweza nikatoka na rafiki yangu nikaenda nyumbani. Jinsi nitakavyopokelewa rafiki yangu atajua huyu mkewe hata kama sijamtambulisha. Lakini kuna mwanamke mwingine unaweza ukafika nyumbani mpaka aulize huyu nani. Umeelewa? Sasa hapo utajua tu kwamba unaishi na mwanamke.
Okay.
Alafu kuna mtu anaweza kukaa katika ndoa kipato chake kidogo ndani ya mwaka mmoja kwa kutakishapiga hatua. Huyo unajua kabisa anaishi na mke. Umeelewa? Lakini kuna mtu mpaka miaka 3 bado mtu ana haso. Unajua mwanamke anafikiria kwamba kila kitu lazima mwanaume amfanyie. Huyo ni mwanamke, sio mke. Lakini mke huwa anaingia katika ndoa kwa ajili ya kushirikiana na mwenzie kwenda katika safari ya uzee. Tena ile safari lazima utaitengenezea ramani kwamba iwe hivi hivi, mkashirikiana na hili. Lakini mwanamke anaweza kaingia katika ndoa ili watu wajue kwamba yeye ameolewa au watu fulani yani aoneshe kwamba yeye ni mzuri anastahili kuolewa. Ndio hao ambao wanaweza wakaingia kwa ajili ya kuona mkato wa chumba kisha wanaondoka zake.